Karibu Tuzo Online.
Kwanza awali ya yote ningependa tumshukuru kwa pamoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukubwa wake, neema yake, karama zake, ufundi wake na matakwa yake, na analolipanga yeye huwa halirudi pale anapotaka litoke moja kwenda mbili. Shukuru sana Mwenyezi Mungu, na pia vile vile naishukuru familia yangu. Familia yangu, na pia naishukuru familia yangu nyingine ambayo nimekuwapo nayo katika shida, raha, furaha, familia ya swaiba wangu Mohamed Soloka, swaiba wangu Sunderland the only one, ambao wao ni marafiki zangu, na familia kadha wa kadha ambao tuko nao katika mchakato wa hapa na pale. Na pia nimshukuru sana swaiba wangu Jamhuri Kihwelo Junior. Yeye mwenyewe Julio aliamua kabisa kunambia kabisa, Nugaz, nimepewa salamu, jambo ni kesho na inshallah nitakuja, na ametimiza wajihi wa kuja. Kwa hiyo tumshukuru pia kwa sababu asiyemshukuru binadamu ambaye anamuona hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu asiyemuona. Kwa hiyo karibuni, na huu ni mwanzo kati ya maduka 10 inshallah ambayo tutakwenda kuyafungua kati ya mikoa 10 ya Tanzania, ambayo yote tutayapa jina la Mr. Punguzo, ambayo 100% umiliki ni wa kwangu mwenyewe, sijakopa benki, sina share, sina mtu isipokuwa na ukarimu wa watu wanaonipenda. Naeleweka nikisema hivyo eh? Watu ambao siku ya birthday waliweza kuthubutu kuniletea takriban zaidi ya milioni 3, milioni 4, wengine wanakuletea hiki, mwingine anasema bwana mimi nafyatua matofali vipi, huna sehemu unakojenga nikuletee tofali japo 2000. Unasema huu ni ule ukarimu ambao niliufanya nikiwa timu ya wananchi, au ni ukarimu ambao Mwenyezi Mungu tu anaonyesha, kwa sababu kikitoka kimoja Mungu anaweka viwili. Ndiyo hekima ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, na pia vile vile niwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuja. Mr. Punguzo imefunguka rasmi, na hili ni duka la vifaa vya michezo na manukato ambayo tutakuwa tukiuza kwa jumla na rejareja, na pia vile vile ukaribu wetu wa K4S Security, wao watakuwa rasmi ndio official security partner, na rafiki yangu Sunderland the only one, yeye ndio official business partner katika biashara, kwa sababu yeye ndio tokea mwaka 2016 alikuwa akiniambia kwamba Nugaz, kwa nini hufanyi kinachotaka? Leo kimetimia swaiba wangu, kila ambacho ulichokuwa siku zote Sunderland unanambia nifanye. Kwa hiyo kila jambo huja kwa wakati, na hili nataka ni inspire vijana ambao wapo kwenye ajira, wanajiajiri wenyewe, wasikate tamaa. La taknatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa kutoa, mwingi wa rehema. Kwa hiyo hili liwe ni funzo kwa wengine kuona kwamba ukitoka nafasi moja unakwenda nafasi nyingine. Na tupo katika himaya ya biashara, tuombeane Mwenyezi Mungu biashara hii ingie nuru fauka nuru, ambayo itakuwepo wazi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumatatu. Ya inaga Jumapili wala Jumaa ngapi kufunga. Jumatatu mpaka Jumatatu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 usiku Mr. Punguzo itakuwa wazi. Na insha Allah, kwa sababu very soon enough tunafungua Mr. Punguzo Dodoma, tunafungua Mr. Punguzo Kariakoo, hilo tutakuja kuambizana, lakini Mr. Punguzo Magomeni Mikumi imefunguka.
Mimi nimefarijika sana kwa sababu kwanza Nugaz ni fundi wa mpira na kocha wa mpira kwa wasiojua, lakini mimi nafahamu hivyo. Lakini ni kijana ambaye anapenda kujitoa, amejitoa akiwa na Yanga Afrika, sasa hivi kajiweka pembeni. Vijana wote tunatakiwa tuige mfano kwamba ukitokea riziki huku umekufa unahamia sehemu nyingine. No matter umefukuzwa au umetoka mwenyewe, lakini ukiwa mzembe utakuwa kila siku unakwenda kwenye ofisi za watu kupiga mizinga. Hawa kina Sunderland wazuri, ukiwa una shida nao unafanya nao kazi. Kama ukiwa fala ukienda pale ofisini kwake utaambiwa bosi kaenda Nairobi leo, umpate. Lakini ukijishughulisha, ukitokea atataka kuone kwa sababu unaonekana kuna jambo jema unalofanya. Sasa hii si kwenye biashara tu, lakini hata kwenye mipira huko. Mimi nawaasa wachezaji mpira na wao wajanja. Wasipate hela wanatumia tu, wanafanya mambo ya kibwege, hawafanyi mambo ya maana. At the end of the day tutaanza kuwatafuta kina Nugaz ambao wengine labda walikuwa na kimdharau, leo atakuja kaka nige jezi, maana anaweza akawa shati anakuja nayo chafu kuliko jezi atakayokuja kupata hapa. Kwa hiyo tunawasihi wajue nini wanatakiwa wafanye na wakati gani. Lakini mimi nampongeza sana Nugaz, ili jambo alilofanya ni kubwa mno mno mno. Na anakuambia kwamba anataka kufungua branches sehemu tofauti. Kwa hiyo wewe ni mtu mwenye vision kubwa.
Siku nyingine atapokuja kuwa na mali nyingi, watu wataanza sio yake ya Bakhresa, sio yake ya fulani, kwa sababu Watanzania tunaombeana sana mabaya, tuombeane mema. Hilo ndio kubwa lilokuwepo. Lakini tumwombee Mungu, huyu mtu amejaribu, amethubutu. Mwenyezi Mungu inshallah, na leo Ijumaa karimu ampokelee dua lake, duka lake liwe wazi muda wote na faida ipatikanike. Wengine tusiwe na uchu na tusiwe na wizi. Tuje hapa kama tunahitaji kitu basi wekeza, lakini msije sana kwa mikopo, maana mnakopa afu hamlipi. Hilo tatizo jingine nalo. Kwa hiyo tumsupport, na mimi nasema nashukuru Nugaz amefanya jambo jema. Nampongeza ndugu yangu Sunderland kwa sababu ni mfanyabiashara siku nyingi, hana choyo. That's why amemsupport huyu. Lakini vile vile bwana Soroka amemsupport huyu kwa kumtolea mizigo yake, anasema atafanya hilo. Kwa hiyo wote ni wafanyabiashara wakubwa, na imani siku moja na Nugaz atakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa.